Yaani mtoto wetu uliuza.
Wapi?
Uliuza mtoto wetu.
Wapi?
Uliuza mtoto wetu.
Mtoto wapi?
Ako
Shida yako ni gani?
Wewe bwana. Unajua mimi ni nani?
Sitakuachia.
Wewe bwana.
Shida yako ni gani wewe? Shida yako ni gani? Si useme mtoto ako wapi?
Sasa Au mnataka aje?
Mtoto ako wapi? Nani? Wacha kutuzungusha hapa hivi.
Bwana, mnataka aje?
Nani?
Siwezi.
Nani? Hakuna mahali unaenda. Madam tulia.
Hakuna.
Nani, si useme tu ulipeleka wapi msichana wewe?
Mtoto mgani? Wachana na yeye. Hakuna. Wachana na huyu. Wachana na yeye.
Unatoroka, si ndio? Nani? Chukua kamera ukuje, chukua kamera ukuje. Chukua kamera.
Tulia, tulia, tulia. Tulia, tulia mama. Eh, tulia guy. Eh, na mamori huku nje we. Iza, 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 iza. Iza, iza. Tuende tukae mahali, tuende tukae mahali. Ah, iza, iza, iza. Ah, pole pole mama.
Forgive me.
Pole pole mami.
Nisamehe.
Pole pole guy.
Mimi nilikupeana, sikujua utauza mtoto wetu. Sema ukweli.
Siwezi kudanganya babe. Mbona nikudanganya? Tumeishi na hii miaka yote. Sasa ndio nitaanza kudanganya.
Sasa uniambie ukweli basi, sema ukweli.
Basi usifanye aje?
Sema ukweli. Huyo ni kama mtoto wangu, ni damu yangu. Sema ukweli. Naomba tu basi, hata nimepiga magoti.
Siwezi kuambia, amka tu. Basi amka tuende, amka, amka, chukua bagi tuende tukiongea hivi.
Naomba tu basi. Naomba tu niambie ukweli, mtoto wetu ako wapi?
Tuende tuongelee pale mbele basi, hapa siwezi amini.
Sio niambie, hata kama ni pesa mnataka basi tutafute tuwapatie, mwachilie.
Ulikuwa unasemaje?
Si mimi namwambia ukweli. Kwanza nyinyi nani?
Unamwambia ukweli gani? Ulidhani tumeenda, si ndio?
Ah, sasa mmerudi tena, nilidhani mshaenda.
Ah, ulidhani tumeenda madam. Amekwambia ukweli?
Hajaniambia, anashinda akinizungusha akiniambia mtoto ako karibu, mtoto ako wapi?
Mtoto ako wapi?
Mtoto ako kazi.
Ah, tufanye hivi before ushikwe, si ati tuko peke yetu, kuna maskari wako hapa na wengine wako hapa na wengine wanasikia watu wakiongea pale, si ndio? Hi my people. Huyu jamaa amesema anakuja. Madam, naomba unifichie hii simu na ulale, si tujifiche, sawa? I think tumeanza na ulale tu pale.
Sawa.
Hata useme tumekuibia vitu. Jifiche tuko ndani kwenye msweet talk tafadhali. Mike amesema anakuja. Jifiche, ifiche huko ndani. Asijue uko na simu nyingine huko ndani. Asijue uko na simu nyingine huko ndani. Sawa.
Sawa.
Madam, cheza.
Sawa.
Lala hapo chini.
Kaa hapa.
Kaa chini.
Hapa tuongee.
Ai, siwezi kaa chini. Unajua umekuwa na watu sijui wameenda aje.
Kaa hapa, wameenda.
Hapana. Wameenda wote.
Kaa hapa. Wameenda. Kaa hapa tuongee.
Hey, unajua watu wanaweza toka. Wamenirarua nguo already. Unaona vile imeraruka?
Haina shida. Kaa hapa tutashona nguo.
Kushona sio shida lakini sasa. Ah, sawa ukaje lakini.
Kaa chini.
Nikae chini tena.
Kaa tuongee.
Sawa, acha nikae. Nimekaa basi.
Umekimbia umeniacha na hao watu.
Si ati nimekuacha kwa ubaya. Wewe umeona hawa watu vile wamekuja wakiwa wengi na singesimama hapo. Mpaka hata nashindwa kwani mlikuwa na dili nao ama kulienda aje?
Tulikuwa na deal naona mimi nimekuja jana.
Si ndio hata nimeshindwa.
Niambie ukweli.
Kweli yenye iko mtoto alienda.
Niambie tu ukweli please.
Sio uliona mtoto akienda Canada hata ulisign form na wewe akiwa ameenda.
Na si tulisaini basi, niambie ukweli.
Si yako Canada anafanya kazi. Si ati tumemuuza.
Anafanya kazi mbona aongei?
Si hao watu watampea namba ya kuongea watakuongelesha.
Miezi 4 imeisha. Niambie ukweli please.
Si ni ukweli nakwambia kibebi.
Please.
Sina mambo mengine ya kukuambia.
Naomba tu niambie ukweli.
Atakuja atakupigia simu, ako kazi.
Sema ukweli, mbona hapo mmesema mmemfungia mahali?
Ile kumfungia si ati kumfungia kwa nini, ni jia huko penye yako saizi hawezi ruhusiwa kuongea kwa simu, lakini atakuja.
Kwa, mbona si umejuaje hajaruhusiwa? Umejuaje?
Si wana communicate na watu. But yako kazi.
Nipe namba ya agent mmoja ama mwenye amemwajiri, kama nijue vile wewe umejua.
Namba nitakupea.
Basi wewe umefungia ni mtoto wa nani? Mwenye amenatafutwa nyumbani miezi 4 ni wa nani? Na ndio umeandika kwa simu yako na mtu umemsave na jina blue.
Si ndio wako.
Si ati tumemfungia, ati tumemuuza.
Kama ni yeye amefungiwa wapi basi?
Si ati amefungiwa, ako kazi.
Niambie ukweli.
Ile yenye ako nayo shida yenye iko huko, haizi pewa namba saa ati akupigie.
Sema ukweli basi. Sema ukweli.
Siwezi kudanganya babe. Mbona nikudanganya? Tumeishi na hii miaka yote. Sasa hii ndio nitaanza kudanganya?
Nasi uniambie ukweli basi. Sema ukweli.
Basi usifanye aje?
Sema ukweli. Huyo ni kama mtoto wangu, ni damu yangu. Sema ukweli.
Sijakataa. Sio mtoto si amesoma kutoka mwanzo hadi umemfikisha hapo, mimi nimemtafutia kazi.
Na basi ako wapi? Mbona ongei basi? Mbona ongei toka aende? Mbona ongei?
Si atakupigia simu.
Basi mbona hapo umeandika kwa simu umemfungia? Sema ukweli, mambo isifike polisi. Pia sitaki kukupoteza, sitaki kumpoteza pia yeye.
Sasa polisi itafika aje na mimi in hali mimi ndio mimi na wewe ndio inafaa tuongee.
Basi si uniambie ukweli.
Si basi tuende tuongelee huko kwa huko basi tutoka hapa.
Niambilie hapa, niambie hapa.
Hapa siwezi kuambia juu. Unaona hapa mahali umekaa hapa? Siwezi amini hapa mahali.
Niambie ukweli.
Siwezi amini hapa mahali tumekaa.
Mbona hakuna mtu? Mbona usiamini? Si tuko wawili, niambie ukweli.
Basi tuamke twende.
Ah, niambie kwanza.
Twende nitakwambia.
Niambie ukweli.
Hapana, hapa siwezi kuambia. Unajua mahali tumekaa hapa kwanza, kitu ya kwanza sijaamini hapa mahali kulingana venye nimeona ile kitendo imekuwa huko chini.
Ah, kwani tulikuwa watu wameenda?
Ukivuka lami.
We niambie ukweli, mtoto wetu ako wapi? Mbona mnasema mmemfungia?
Mtoto ako tu. Mtoto ako tu. Zile message ni za wakora walikuwa wamenitumia.
E, nakupe wakora gani umejibu? Si wewe ndio umeandika mtoto anatafuta huku nyumbani sana na mjanipea pesa yangu. Unauza mtoto wetu.
Saa babe, nakwambia naweza uza mtoto na nikupee simu uangalie kama kuna message hapa.
Lete nione. Si ndio hizo message zenye zilikuwa mmeongea na huyo jamaa?
Hakuna message. Wewe jamaa, hakuna message alikuwa amenitumia. Hiyo ilikuwa wakora.
Hakuna, ni wewe ulikuwa umejibu. Si ndio hizo umezifuta?
Si ati nimefuta.
Hiyo jina ya blue iko wapi yenye ulikuwa umeongea iko wapi? Iko wapi na imekuwa hapa? Huyu mtu ameanza blue race sijui nani. Iko wapi?
Hizo message si wakati tulikuwa tunafurutana huko ndio zimetoka, lakini mimi siwezi futa message.
Hakuna, hazijatoka juu tumevuruta. Niambie tu ukweli, naomba tu, naomba tu basi, hata nimepiga magoti, naomba tu basi, naomba tu niambie ukweli, mtoto wetu ako wapi?
Babe, amka, amka tuende basi niende nikwambie, amka tuende. Basi amka tuende, amka, amka, chukua bagi tuende tukiongea hivi. Tuende tuongelee pale mbele basi, hapa siwezi amini.
Sio niambie, hata kama ni pesa mnataka basi tutafute tuwapatie, mwachilie. Sikujua nakaa na mtu anaweza uza mtoto wetu.
Tusonge basi tuende tuongee. Mtoto hajauzwa.
Niambie tu
Mtoto hajauzwa babe, mtoto ako kazi.
ako kazi, mbona ongei?
Si ataongea, si nimekuambia nipe muda atakuongelesha. Babe.
Basi niambie ukweli.
Sasa umeniita hapa tena uanze kupiga nduru mbele ya watu wakipita wakituona.
Niambie ukweli basi.
Basi amka tuende hivi.
Niambie ukweli.
Amka tuende hivi tukiongea ukweli.
Niambie ukweli.
Sasa sitakubali. Unaona
Niambie ukweli, je, ako wapi?
Je, anakuja.
Ako wapi? Anakuja, anakuja, ako wapi?
Atakuja.
Anakuja naongei.
Atakuja. Atakuongelesha before akuje.
Ako wapi basi? Ako wapi?
Amka basi. Mtoto alienda kazi. Mtoto hayuko mbali.
Na basi mbona aongei? Basi huyo ni wanani mmefungia?
Babe, nakwambia hii message ilikuwa ya wakora.
Mbona unataka pesa? Naona una demand one point something.
Si ni biashara tu ingine, lakini ni vile hapa, wacha nikwambie sasa.
Mbona unasema mtoto anatafutwa nyumbani sana?
Unaona hii biashara, unaona kulingana na hiyo message. Sikia nikuelezee.
Rangu nidanganye, rangu nidanganye, mmemuuza.
Sikia basi, unaona hiyo message? Hapa unaona message kulingana venye wana si ati kumuuza.
Unauza mtoto wetu, kumaanisha hata mimi unaweza niuza.
Hapana, usikie nikwambie, si ati kumuuza. Unaona nikipeleka mtu ni commission wananipeanga kwa huyo mtu, si ati kuuza. Akienda kazi napewa commission yangu hapo hivyo.
Na mbona unasema anatafutwa nyumbani na waja kutumia pesa ingine?
Sawa. Si bado hawajanilipa.
Kwani mtu mmoja
Sio unajua mambo ya Canada?
hata kama I feel something fishy.
Hapana, hakuna kitu mbaya kama hiyo. Amka tuende.
Niambie ndio tuende. Niambie ukweli.
Amka tuende. Ukweli ni kwamba mtoto ako alienda kazi.
Niambie ukweli basi ndio ni tuende.
Mtoto alienda kazi. Mtoto alienda kazi, hajauzwa.
Basi mbona ongeangi hizo miezi zote?
Si utulie afanye kazi kwanza alafu atakuongelesha.
Unataka kushikwa, unataka kwenda polisi.
Nitaenda aje polisi na inhali sasa nikienda polisi utakaa na nani?
Basi si useme ukweli basi tuokoe maisha ya mtoto. Unataka dadangu anilaani?
Haizi kulaani juu alishakufa.
Unataka mtoto anilaani?
Mtoto haizi kulaani. Mtoto atakuja. Na akikuja kwanza wewe ndio utafurahi.
Basi si mbona aongei, mbona aongei?
Si nimekwambia atakuongelesha.
Lini? Na huyu mmeficha ni wanani basi? Niambie ukweli.
Si eti kuficha.
Kama unataka tuelewane niambie ukweli.
Si eti kuficha. Hakuna mtoto nimeuza hapa. Nimeshakuelezea nikakwambia aje.
Hakuna, mbona
Hii ni profit yenye wananipeanga nikishapeleka mtu nalipwa pesa zangu commission.
hakuna, umesema walikuahidi, umeandika vizuri ukasema mbona umefuta hizo message kama ni commission?
Hizi message zimetoka tu kwa harakati, simu imekuwa kwa mfuko ikajifinya.
Mbona umezifuta kama ni commission? Mbona umezifuta?
Sifazi ufanye hivi, amka twende.
Amka tuende basi tuongelee na uko mbele.
Utaniambia ukweli?
Nitakwambia ukweli, amka tuende. Kama hutaki kuamka.
Utaniambia ukweli?
Ya, nitakwambia ukweli, amka tuende.
Sawa.
Kama hutaki kuamka, basi mimi nakuacha hapa.
Basi ni utaniambia, kama utaniambia ukweli sawa.
Mimi nitakwambia ukweli, tuende basi.
Niambie ukweli.
Si mimi nakwambia mtoto atakuja. Babe, nini mbaya?
Niambie ukweli, na feel unanificha.
Hakuna kitu nakuficha, mtoto atakuja.
Kuna kitu unanificha, niambie ukweli.
Basi hebu tuende basi nikwambie. Sawa.
Niambie ukweli.
Mtoto atakuja, mimi ndio nakwambia mtoto atakuja.
Huyu mmeuza ni wa nani kama si wetu?
Si nimekwambia si eti tumeuza.
Nani ametafutwa 4 months kama sio Joy?
Joy hajatafuta 4 months.
Nani huyo?
Nimekwambia aje?
Na si ndo ameenda miezi na ndo umeandika kwa meseji zako.
Si nimekwambia atakupigia simu atakuja. Si eti ameuzwa.
Niambie ukweli kama unataka tuende.
Akisha kupigia simu utamuona. Lakini si
Niambie ukweli. Na mbona hajaipiga hizo miezi na nikikuuliza unanipeleka tu hivi hivi.
basi twende tukiongea.
Twende niambie saa, niambie ndio tu, niambilie hapa. Mbona huko ndo unaenda kuniambia mbali?
Hapana, si tusonge. Si tutaenda hivyo, tukienda kwa nyumba nitakwambia mtoto atakuja.
Umesema unaniambia ukweli, niambie.
Si eti nimeuza mtoto.
Niambie, hii mambo tunaanza tutapigia mpaka mama akuje.
Haina shida, si nimekwambia mtoto ako. Mtoto sijauza.
Nitaita hadi mama.
Ita mama, mtoto sijauza. Hata mama akikuja.
Basi huyu ni wa nani na mbona umefuta hizo message?
Hata mama akikuja, sikia nikwambia, hata mama akikuja mtoto sijauza, mtoto ako kazi. Mtoto sijauza, mtoto ako kazi. Hata mama akikuja hapa nitamwambia mtoto ako kazi, sijauza mtoto.
Na basi mbona aongee na huyu mmefungia, unasema mmemfungia ni wa nani?
Si eti kumfungia. Unaona hawa ni wakora walinitumia message.
Wakora na umereply.
Alafu sikia nikwambie.
Usini umesema huyu mtu umeandika vizuri. Huyu mtoto anatafuta sana nyumbani, huku nyumbani na mmenini mmekataa kunipea balance ya pesa yangu.
Sikia nikwambie, ile ni ile profit yangu, hawakunipea pesa yangu.
Huyo ni nani? Na mbona unasema anatafutwa kama tunajua ako kazi?
Joy ako kazi. Mimi sikuuza Joy ati nikamuuza sijui kumuuza wapi, ako kazi.
Niambie ukweli tu, niambie ukweli. Kama ni pesa basi tutawatafutia mumwachilie.
Joy atakuja.
Tutawatafutia pesa mumwachilie.
Sasa babe, tumekaa na wewe miaka yote. Umeiona nikiuza kitu? Mtoto ndio naweza chukua niuze ama nilimpeleka kazi? Mimi nikimpeleka kazi nilijua atarudi. Sikujua atakuja alafu aanze kunisumbua. Ama sikujua nitampeleka alafu aanze kunikula kichwa. Unaona? Ingekuwa eti nilimpeleka nikijua utanikula kichwa ama utanisumbua, hata singempeleka, ningepeleka wale wengine wenye wanataka kwenda. Wewe tumeishi na wewe miaka ngapi? Mtoto hajaipotea, mtoto hajaifanyiwa kitu. Au wenye napelekanga wote na kuletanga pesa tunakula. Sasa kwa nini leo ndio umeona huyu wetu ndiye anaweza uzwa?
Ama ulimuuza juu uliona ana wazazi?
Kwani mimi naweza fikiria kitu kama hiyo?
Huyu ameuzwa ni mgani kama sio Joy? Ni mgani kama sio mtoto wetu?
Hakuna mtoto ameuzwa.
Ni nani?
Hakuna mtoto ameuzwa.
Si ndio umesema? Na mbona umefuta hizo message?
Watoto wote wenye napeleka wanaenda kazi.
Mbona umefuta? Niambie ukweli, niambie ukweli.
Si eti wanaenda kuuzwa.
Niambie ukweli kama nataka tu, niambie ukweli. Napigia mamu nimuite hapa.
Hata mama akikuja, ukweli wangu ni mtoto alienda kazi.
Ukikataa kusema ukweli nitapigia polisi.
Sasa wale polisi ndio wataenda Canada kuleta mtoto ama ni mimi ndio nitashughulika mpaka hadi vile atarudi?
Na basi si uniambie ukweli, niambie what's going on, niambie.
Si mtoto atakuja.
Kama unanipenda si uniambie.
Si mimi nakupenda. Kwani ningekuwa sikupendi tungeishi na hii miaka yote.
Na si uniambie basi. Wewe sema mtoto wetu ako wapi?
Mtoto ako kazi.
Ako wapi?
Ako kazi.
Hakuna, yuko kazi, niambie ukweli.
Mtoto ako kazi, atakuja.
Mbona umeandika mmemfungia mahali, umeandika balance yako umaliziwe.
Si balance ni ile vile nilimpeleka ilikuwa inafaa wanipee commission. Juu nampeleka na nikipeleka mtoto kuna kitu wananipea kwa huyo mtoto.
Hiyo hivyo si ulikujanga ukasema ile siku ushachukua pesa yenye unapewa na si wanakupenga saa hiyo saa hiyo. Hii mmeweka deni ni gani? Mbona hujai kuwa na deni tena na wao?
Sasa round hii vile nimepeleka, unaona wamekuwa na nini mingi.
Hiyo hata hiyo siku si ulinionyesha hadi message ya hiyo pesa walikutumia.
Hiyo walinitumia juu sikupata, hawakuwa watu wengi huko.
Mbona hakuna? Niambie ukweli.
Sasa hivi vile nilipeleka huyu, laini ilikuwa kubwa. So wakati wakaniambia watu walikuwa wengi.
Ah, niambie ukweli.
Yaani watu walikuwa wengi. So wakaniambia tukifika ukienda jua tunakujua, wacha namba yako hapa tutakutumia pesa. Nikawaachia na mtoto. Nikaaja na kila kitu. Si hata form wewe ndio ulisign na mimi nikasign. Na mama pia akasign.
Yes, nilisign. Yes, nilisign na mama akasign, lakini mbona haongei na umeandika hapo huyu mtoto anatafutwa sana huku nyumbani. Mtoto mwingine mgani wenyewe unajua anatafutwa kama si wetu?
Sasa ndio nakwambia mtoto wetu hajauzwa. Nasikia babe, mtoto hajauzwa. Mtoto ako kazi, akishafanya kazi aridhike atarudi nyumbani.
Na naridhika, mbona watoto wengine wako nje wanaongea? Mbona wetu ndo amenyamaza?
Si nimekwambia mpe time atakuongelesha. Ama iko aje?
Mbona time 4 months imeisha?
Mpe time ashughulikiwe, amaliziwe, atakuongelesha.
Ashughulikiwe nini? Na uliniambia 3 days atakuwa na simu anaongea. Akitoka hapa ndisi alikuwa na simu.
Sasa utafanya aje? Utanipea time na mimi nami niongee na agent wangu. Nikishaongea na agent ndio nitajua vile nitakuongelesha na wewe nawe. Sawa? Mwenyewe anawapeleka.
Niambie ukweli. Niambie tu ukweli.
Si ni ukweli ama unaona kama nakudanganya?
Niambie ukweli. Niambie ukweli, akili yangu inaniambia kuna kitu mbaya. Niambie ukweli.
Sasa mimi nakwambia mtoto ako kazi, wewe unashinda ukiniambia kuna kitu mbaya.
Niambie ukweli, akili yangu inaniambia kuna kitu haiko sawa. Niambie ukweli.
Sasa unataka nifanye aje? Nikwambie ukweli kupita kiasi gani? Ini hali mimi nakwambia ukweli. Ukweli yenye nakwambia yote hutaki kuamini. Ile kitu nakwambia kila kitu hutaki kuamini.
Basi niambie ukweli, kitu yote unataka nitakufanyia, basi niambie ukweli.
Sijakataa, hakuna kitu hujai nifanyia, kila kitu unanifanyia.
Basi niambie ukweli.
Sasa nitakwambia ukweli, si nimekwambia tu ukweli, mtoto anakuja.
Ai, niambie ukweli.
Kila kitu yenye unani Sawa basi.
Niambie ukweli basi, niambie.
Si ninakwambia kila kitu yenye nitafanya, utafanya aje?
Niambie ukweli.
Uvumilie, nitapiga simu, mtoto atakuja.
Niambie ukweli, niambie ukweli.
Si ninakwambia ukweli baby.
Niambie ukweli.
Si ninakwambia ukweli baby.
Niambie tu.
Mtoto anakuja, mtoto anakuja, mtoto anakuja, sawa, mtoto anakuja.
Sema ukweli, sema ukweli, sema ukweli, sema ukweli.
Si mtoto anakuja. Hakuna haja nikudanganye nikwambie mtoto amekufa ama mtoto amefanya nini.
Sema ukweli.
Mimi naweza tamani mtoto akufe tukiwa na wewe.
Sawa basi, niambie ukweli. Nitafanya kila kitu unataka, niambie ukweli.
Juu najua kila kitu yenye wewe mimi nataka wewe unafanya.
Niambie ukweli, hata sitaambia mtu basi kama ni kitu mbaya, niambie.
Juu mimi najua kila kitu yenye wewe unataka unafanya.
Niambie, sitaambia mtu.
Sasa
Niambie tu mimi.
si mimi najua mtoto anakuja.
Niambie.
Mtoto atakuja.
Niambie ukweli.
Mtoto ako kazi.
Niambie ukweli.
Baby, mtoto ako kazi, sawa?
Basi niambie ukweli.
Mtoto ako kazi, sawa?
Mbona akili yangu inaniambia kuna kitu unanificha?
Hebu niambie, hebu basi niambie akili yako inakwambia aje?
Inaniambia tu vile message zako zimeongea ni ukweli. Huyo ni mtoto wetu.
Si nimekwambia message ni pesa zenye zile zenye nangoja nitumiwe, lakini si eti ni zile pesa.
Niambie ukweli. Niambie ukweli. Niambie ukweli. Niambie ukweli. Nitakufanyia kila kitu unataka. Niambie ukweli.
Baby, unataka ukweli gani?
Basi kwa mpole, niambie ukweli.
Mimi nimekuwa mpole, nimekusikiliza hadi umenipigia simu nikakuja wakati nilitoka huko, nikakuja nikajua tutaongea twende kwa nyumba.
Niambie basi, niambie.
Sasa kufika hapo umekatalia kwa barabara, unaniambia nikwambie ukweli. Ini hali nimejaribu ukweli wangu wote, lakini wewe umekataa. Sasa nitafanya aje?
Niambie. Niambie. Niambie ukweli.
Baby, unataka nikwambie aje?
Niambie ukweli.
Na venye nakwambia tu ukweli, mtoto ako kazi, hajapotea, hajaenda mahali popote, hajafanyiwa kitu chochote, mtoto ako kazi. Atakuja. Wewe unaweza furahi ukikaa na mtoto kwa nyumba na wengine wanafanya kazi na amemaliza shule.
Niambie ukweli. Sitaambia mtu. Niambie tu ukweli.
Bibi, hakuna ukweli nakwambia kupita hapo. Seriously, hakuna ukweli nakwambia kupita hapo kabisa.
Nitafanya kila kitu unataka, niambie ukweli.
Mimi najua hakuna kitu huwezi fanya.
Basi niambie ukweli.
Mimi najua hakuna kitu yenye huwezi fanya, lakini ile kitu utafanya ni ungoje unipe time nishughulike. Sawa?
Niambie ukweli.
Ama unaona kuna ukweli ingine hapo katikati yenye nimekuficha?
Iko, niambie. Niambie tu. Niambie tu.
Hakuna ukweli nimekuficha hapo.
Niambie tu.
Hakuna ukweli hakuna uongo nimeongea hapo na hakuna ukweli nimeongea hapo.
Niambie tu.
So fanya hivi.
Si unaona umesema hakuna uongo na hakuna ukweli.
Juu nimekwambia tu kila kitu reality yani.
Umesema hakuna uongo na hakuna ukweli.
Yani nimekwambia tu reality vile mambo iko.
Niambie basi. Niambie basi ukweli. Nitafanya kila kitu unataka.
Mtoto ako kazi.
Niambie.
Mtoto ako kazi.
Niambie tu, unaona niko na stress. Niambie kama unataka nikuwe sawa.
Sikupunguza stress basi, tunakwambia mtoto ako kazi.
Niambie ukweli ndio nikuwe sawa.
Si mimi nakwambia mtoto ako kazi. Hakuna uongo yenye iko hapo, unaona? Ile kitu yenye iko hapo ni ungoje mtoto akuje.
Niambie tu. Niambie tu ukweli nitakuwa sawa.
Mtoto atakuja tu. Hakuna haja useme ati nikwambie.
Niambie hiyo ni uongo.
Sasa unataka nikwambie aje in short?
Niambie ukweli.
Haya, niambie unataka aje sasa in short.
So niambie basi.
Juu najaribu kukuambia, kukuongelesha kila kitu hutaki kusikia. Unataka nikwambie ukweli gani hapo?
Niambie.
Juu kama ungekuwa mtu wa kunisikiza, ungeniambia yenyewe bebo umeniambia hivi na hivi, wacha tusubiri tungoje.
Niambie ukweli.
Lakini sasa umekataa tu unaniambia, niambie ukweli. Ini hali hata sijui nitakwambia ukweli gani mimi mwenyewe, juu nimejaribu kukuambia ukweli yote imeisha. Mtoto ako kazi, mtoto hajauzwa, mtoto anafanya kazi yake huko, akuja ajilee huku Kenya. Akitoka huko akuje kama ameshachilea, lakini wewe hutaki kusikia.
Lakini unaona haongei. Sasa meseji zako zinasema kuna mtoto mmefungia mahali unangojea apewe pesa, kuna mtoto anatafutwa huku home sana, ndo umeandika.
Nimekwambia wachana na hizo mambo na message.
Na ni wewe umeandika.
Nimekwambia achana na hizo mambo za message.
Na sasa unaniambia ni wakora ndo wamekutumia.
Achana na mambo za hizo message. Ndio nakwambia we achana na hiyo mambo ya message, we ngoja mtoto.
Wakora na wewe ndo umeandika.
Sawa? Achana na mambo ya message, we ngoja mtoto.
Sasa namngojea atakuja lini na aongei?
Nimekwambia wewe vumilia ungoje mtoto.
Mi nataka aongee tu penye yako.
Si basi unipe muda.
Kama upige simu niongee na yeye.
Kwa saa hii hapana, nipe muda, nikupe muda utamuongelesha. Sawa?
Kwa saa hii hakuna. Nipe muda nikupe muda utamuongelesha, sawa?
Ah ah.
Si ni ukweli nakwambia.
Huyu mmeficha ni mtoto wa nani? Unakuwa mkora.
Mimi nimekwambia sijakuwa mkora.
Umeanza kuuza watoto.
Hii miaka yote yenye tumekaa yote, sasa ndio umeona mimi nimekuwa mkora na wewe.
Na feel unanificha tu.
Pana, situzonge basi nikikwambia mimi naenda. Mimi naenda.
Utaniambia ukweli?
Eh.
Utaniambia?
Si nitakwambia, si twende?
Mi nataka uniambililie hapa.
Hapana, si twende.
Nataka uniambililie hapa.
Si twende basi, ikawa unataka nikwambie, si twende basi nikwambie. Kwani unataka lazima nikwambie mbele ya kila mtu asikie wenye wanapita kwa barabara?
Hapa tuko wawili.
Hii ama mahali tumesimama huwezi jua watu wako wapi, wako wapi.
Hapa tuko wawili.
Kwanza kitu ya kwanza, sijui mlifuka lami na watu wengine sijui kutoka wapi huko, hata siwajui.
Acha na hao watu ni wakora.
Hata sijui walikupeleka wakakuleta hapo unasema walikupika wakakutupa hapa. Mimi mwenyewe hata sielewi walikupiga aje.
Hao watu ni wakora, achana na wao. Andi uliniachia watu hujui.
Si basi twende. Sasa tutashinda tukisimama hapa kwa mahali hatujui, si twende basi tuongelee na huko.
Uliniachia watu. Utaniambia ukweli tukienda huko.
Si twende basi. Kwani unataka kuambia ukweli aina gani? Si twende.
Tulikuwa unasemaje?
Si mimi namwambia ukweli.
Eh?
Kwanza nyinyi nani?
Unamwambia ukweli gani? Ulidhani tumeenda, si ndio?
Ah, sasa mmerudi tena, nilidhani mshaenda.
Ah, ulidhani tumeenda madam.
Hmm?
Amekwambia ukweli?
Hajaniambia, anashinda akinizungusha akiniambia mtoto ako karibu, mtoto ako wapi?
Mtoto ako wapi?
Mtoto ako kazi.
Aya, tufanye hivi before ushikwe, si ati tuko peke yetu, kuna maskari wako hapa na wengine wako hapa na wengine unasikia watu wakiongea pale, si ndio?
So bro, tulia tu,
Sijakataa.
Sio tuko peke yetu.
tulia.
Tuende pale tuongee.
Wapi
Twende,
Twende tuongee tu, twende tuongee tu
tena?
kuja twende hapa, kuja
tumalize.
Eh, twende
nani, kuja tutakutembeleza.
Wapi? Twende wapi?
tuongee.
Tuongelee wapi?
Nani,
Ngoja,
Tuongee tu
sikiza, unataka kuleta ujinga?
twende pole pole, twende pole pole.
No.
Siwezi kubali kwenda.
Twende pale tuongee pole pole sawa.
Ngoja kwanza,
Ah, twende hiyo pole
Sawa?
ngoja, ngoja,
pole basi.
tuongee bro.
ngoja. Basi
Twende hiyo pole pole.
Twende pale tuongee pole pole.
mtaniachilia tukienda ama
Haya,
Twende
mtanishika hivyo?
haya twende nani, twende.
basi, twende, twende mimi.
Na mbona tusiongelee hapa?
Nani?
Mbona
Twende,
Sitaki
tusiongelee hapa?
twende.
tuongelee kwa jua sawa? Siwezi simama kwa jua sababu
Twende.
Mbona tusiongelee hapa?
Hiyo inahusu maisha ya mtoto wetu,
twende pale sawa?
Mbona tusiongelee hapa?
twende.
Sana. Bro, twende tuongee tu pale.
Nimekuwa na kurekodi, shit sikurekodi. What is that? That is the camera, sawa?
Sawa, haina shida. Hiyo ni kamera na mimi ni mimi.
Nani? Hapa tuko sawa ama tuangalie mahali kuna kivuli?
Twende kivuli madam. Unajua madam.
Sawa, mimi ni mimi na nyinyi ni nyinyi.
Kuja, nani kuja, kuja huku. Nisaidie kuja huku. Nisaidie kubeba hizo viti, kuja huku. Kuna kivuli hapa mimi.
Sawa.
Kuja.
Haina shida, tutaenda vile mnataka.
Sio tutaenda vile mnataka. Karibu kuleta ujinga wa kuja, kuja twende.
Nyinyi mtaenda vile mnataka yani. Juu mtoto ako kazi.
Sikiza ako kazi.
Ah,
Ako kazi.
Ako kazi na mbona aongei?
haina shida, ni kuongea tu bro, ni kuongea.
Madam, thank you for your time. Nisaidie na hiyo simu yangu. Nimekuwa na kurekodi, sawa? Nisaidie na hiyo simu yangu.
Haina shida. Hata mkinirekodi haina shida.
Sawa, kuja.
Juu mtoto ako kazi.
Kuja, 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 kuja. Mtoto ako kazi, si ndio?
Mbona aongei kama ako kazi?
We want to prove kama mtoto ako kazi ama hayuko kazi, sawa?
Sawa.
Just sisi tunataka tu kuprove.
Naweza pigia mamangu akuje.
Ako kazi. Basi sasa wacha haya. Asiposema ukweli uite mama.
Bebu nimekwambia aje?
Wacha, wacha asipo nani?
Bebu nimekwambia aje? Kwanza huku mnanipeleka wapi?
Nani?
Kama uniambie ukweli napigia mama.
Tusikiza, tusikosane na wewe. Director kuja hivi. Kuja haraka, kuja. Usirekodi side nyingine piti kuja kuna maskari kwa sitaki kuwa rekodi. Kuja, kuja hapa. Hebu kuja huku. Tunaweza kaa wapi? Sijui tukae wapi? Hebu tukae hapa, kuja hapa.
Si wewe ndio umekimbia ukatuacha.
Kuja tukae hapa, kuja tukae hapa.
Na nikikupigia simu umeniambia uko peke yako.
Bro, kuja tu.
Kuja tukae hapa, sawa?
Bro, tulia tu hapa.
Utasema ukweli, nitakuficha huku.
Umekataa kusema ukweli.
Nitakuficha huku useme ukweli sasa.
Nimekataa ukweli aje na nimekuambia ukweli mtoto ako kazi.
Si hapa tuko sawa?
Badala unisikize.
Hapa iko best.
Haya, weka nani hapa? Madam simama na yeye hapa. Nani? Usitubebe ufala hapa. Nani? Lakini nishikie hii simu. Nishikie simu.
Sawa.
Leta nisaidie na hizo vitu.
Bro, ni kubonga tu bro.
Haina shida,
Hataki kusema ukweli.
Relax.
tutabonga. Juu mtoto ni wetu sisi wote tulizaa na yeye. Hata kama ni wa sister yake lakini bado ni damu yake juu niko na yeye.
Haya, unasema mtoto ako wapi?
Amekwambia ukweli, amekwambia ukweli.
Damu moja.
Ako wapi? Haya, kila mtu akae. Tukae side gani ndo poa?
Hapa niko best bro.
Kuja hapa.
Na tujifiche huku ndani.
Eh? Kaa hapa ndo yeye, mambo tunamalizia tu hapa one by one.
Tufiche huku.
Sitaki mambo mengi. Kaa hapo. Sit there. Kuna hapa najua.